Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, mambo vipi mabibi na mabwana, ndugu jamaa na marafiki mnaoendelea kufuatilia Gilly Bonny Online TV. Kwanza asante kwa kufanya hivyo. Naomba nikufahamishe kwamba ni takriban wiki moja imepita tangu mbunge wa jimbo la Simanjiro pale mkoa wa Manyara kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA aitwaye James Ole Millya kujivua wanachama wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kisha kutangaza kujiunga na chama cha Mapinduzi CCM. Lakini leo hii Jumapili ninayo taarifa nyingine kubwa inayohusu mbunge wa jimbo la mkoa huo huo wa Manyara, lakini ni katika ile wilaya ya Babati mjini, anaitwa Pauline Gekul, naye ametangaza kujiuzulu. Ndugu yangu, ni pigo jingine, ni hali nyingine mbaya ambayo inaenda kuukumba tena upinzani, kwa sababu mpaka anapozungumza na wewe takriban wabunge 9 wa vyama vya upinzani ikiwamo chama cha wananchi CUF pamoja na chama cha CHADEMA wamekwisha kupoteza wabunge 9 ambao wametimkia CCM. Sasa ninayo barua hapa ambayo imeandikwa na Pauline Gekul mwenyewe tarehe 13 Oktoba 2018. Pauline Philipo Gekul, Spika. Barua hii inaenda kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, sanduku la posta hiyo hiyo Dodoma. Mheshimiwa Spika, yahusu kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na kujiuzulu ubunge wa jimbo la Babati mjini. Naomba ndugu yangu nikusomee barua kama ilivyo. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kuleta salamu nyingi na pongezi kwa kazi ya uongozi wa muhimili wa dola, bunge letu tukufu, na kuletea kwa umaususi salamu nyingi kutoka kwa wananchi wakaazi wa jimbo la Babati mjini. Mheshimiwa, ama baada ya salamu, napenda ijulikane na kwa barua hii kwamba nimekuwa mwakilishi wa wananchi mbunge wa kipindi kwa kipindi cha miaka 8. Safari yangu ya kuwatumikia wananchi ilianza mwaka 2010 nilipogombea ubunge kwa tiketi ya CHADEMA katika jimbo la Babati mjini, ambapo nilifanikiwa kupata kura 7,000 nikifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata wastani wa kura 10,000 na idadi ya wapiga kura ikikadiriwa kuwa ni 19,000. Napenda ifahamike, baada ya uchaguzi nilipata heshima ya kuwa mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa mwaka 2010 2015. Mheshimiwa Spika, napenda ifahamike kwamba nikiwa mbunge wa mkoa wa viti maalum nimeshirikiana na wanachama wa CHADEMA Babati mjini kujenga chama, kukiimarisha chama kuanzia ngazi ya msingi mpaka wilaya na mkoa. Mwaka 2014 nilipewa heshima na wanawake wa CHADEMA kuwa mwenyekiti wa baraza la wanawake CHADEMA BAWACHA mkoa wa Manyara, nafasi ambayo ninaishikilia hata leo. Mwaka 2015 nikitambua nafasi ya viti maalum ni fursa ya kujengewa uwezo, nilijitoa ili nikashiriki uchaguzi wa ngazi ya jimbo. Haikuwa kazi rahisi, nimejifunza kufanya kazi kwa kujitegemea na kufanya kampeni za jimbo nikiwa mwanamke. Nilipiga kampeni nzuri na nilizua hoja na kuweka ahadi za kushughulika na shida za watu katika jimbo la Babati mjini. Wananchi walinielewa na wakanichagua kwa kura zaidi ya 21,000 nikifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata wastani wa kura 16,000 na mgombea wa ACT Wazalendo aliyepata wastani wa kura 500. Mheshimiwa Spika, heshima niliyopewa na wananchi wakazi wa Babati mjini ilinifanya niwe miongoni mwa wabunge 6 wanawake waliogombea na kushinda katika majimbo ya uchaguzi kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Mheshimiwa Spika, napenda nikiri kwamba licha ya kwamba nimepata heshima kubwa na dhamana ya uongozi kutoka chama changu cha CHADEMA na wanababati mjini, nimekuwa na changamoto kubwa sana katika kipindi chote cha miaka 8. Iliniuma sana pale ambapo mwenyekiti wa halmashauri yangu ya Babati mjini amekuwa akifanya makusudi kuhujumu jitihada zangu za maendeleo, lakini hata nilipolalamika hatukupata msaada wote katika ofisi ya kanda ya CHADEMA. Hata pale kamati ya maadili iliyoongozwa na Profesa Baregu na Profesa Safari ilipokuja kutuhoji kuhusu manyanyaso niliyoyapata kama kiongozi na mwanamke na mgogoro wa CHADEMA Babati mjini, hakuna mrejesho wowote na wametokomea wakituacha kizani. Ninachoweza kubaini ni kwamba viongozi wa chama taifa ambao nilikataa kuwaabudia katika namna ya kutweza utu wangu, wana unafiki na mahasibu wangu na wanaharibu chama Babati mjini. Nimevumilia kwa muda mrefu, nimeshindwa na nimewasihi wananchi wa Babati mjini tuendelee kuchapa kazi, ahadi ambazo tayari zinaendelea kutekelezwa. Tutoe ushirikiano kwa serikali ya CCM na viongozi wake. Licha ya changamoto za hapa na pale, lakini wanaonesha dhamira ya kuwaletea wananchi maendeleo wananchi na kurejesha nidhamu katika Chama cha Mapinduzi. Kwa msingi huu, leo siku ya Jumamosi tarehe 13 Oktoba 2018 natangaza kujivua wanachama wa CHADEMA, na hii ikiwa ni kwa mujibu wa katiba ya CHADEMA ibara ya 541, chama ambacho kwa tiketi yake nimekuwa mbunge wa jimbo la Babati mjini. Kwa kujivua wanachama wangu, ninakoma kuwa mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Manyara, ninakoma pia kuwa mwenyekiti wa wabunge wa kanda ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, na mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Sijapata kuwa mwanachama wa chama chochote isipokuwa CHADEMA, lakini kwa barua hii pia natangaza kuomba kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM, chama ambacho licha ya kuwakosoa sana nimeona wana dhamira njema ya kujifanyia mageuzi makubwa ya chama kitaasisi, kuweka nidhamu, kusimamia haki na kuletea maendeleo wananchi wa Tanzania, tofauti na chama ambacho ninakifahamu na kukitumikia kwa miaka zaidi ya 8. Wako katika ujenzi wa taifa. Saini yake hiyo hapo, anaitwa Pauline Filipo Gekul. Huyu ni mbunge wa jimbo la Babati mjini, ndugu zangu, kutoka pale mkoa wa Manyara. Ametangaza kujiuzulu rasmi nafasi yake ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Lakini pia mbali na nafasi hiyo aliyokuwa nayo ya ubunge, amewahi pia kuwa mbunge wa viti maalum pale CHADEMA, lakini alikuwa na nafasi zake nyeti, ikiwamo ya mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Manyara, lakini vile vile anakoma pia kuwa mwenyekiti wa wabunge wa kanda ya kaskazini inayojumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, na mjumbe wa mkutano mkuu wa CHADEMA Taifa. Kwa hiyo ni mtu mzito sana kwa hizi nafasi ambazo anazo ndani ya CHADEMA, ni mtu mzito sana ambaye tunaweza tukasema amejiuzulu, na CHADEMA imepata pigo jingine kubwa kabisa katika ukanda ule wa kaskazini ambako pengine tunasema ni ngome ya CHADEMA. Unajua kwenye mikoa hii ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara ni ngome za CHADEMA. Kwa mfano pale mjini Arusha mjini Godbless Lema alikuwa amekamata pale, pale Arumeru alikuwa amekamata Joshua Nassari, Monduli alikuwa amekamata Lowassa na watu wake, ingawa alikuwa CCM akamia CHADEMA lakini na watu wake pale. Manyara pale alikuwa amekamata Pauline Gekul. Kwa ni mikoa ambayo kwa kweli ni ngome za CHADEMA ambazo zinazidi kuporomoka kwa asilimia kubwa kabisa. Kama ambavyo wabunge hao wanavyoendelea kujiuzulu. Na mpaka ninavyozungumza na wewe, niamini mimi, takwimu zinaonyesha kwamba mkoa wa Arusha ndo ambao unaongozwa kwa madiwani wengi wa CHADEMA kujiuzulu na kujiunga na CCM kuliko maeneo mengine yote yale, ambayo hiyo nayo ilikuwa ni ngome nyingine ya CHADEMA. Kwa hivyo fahamu mambo kama hayo. Ni pigo jingine ambalo ni wazi tulizungumze, na kuna namna ambavyo inaweza ikafanyika tofauti na CHADEMA kujipanga na kuona namna gani wanaweza kufanya nini cha kufanya, nini kifanyike, nini waboreshe ili waweze kurudi kwenye ile CHADEMA ambayo pengine watu wengi walikuwa wamezoea kuiona. CHADEMA ambayo watu wengi walikuwa na matamanio nayo pengine ingekuja kushika dola, lakini kwa hali inavyoenda ni wazi kwamba kuna namna ambavyo wanatakiwa wajipange upya. Taarifa hii inakuja wakati ambapo wiki moja iliyopita bwana mbunge huyu wa Simanjiro anaitwa James Ole Millya naye alitangaza kujiuzulu ubunge na kuhamia chama cha CCM, chama ambacho ni tawala, na pia alisema kwamba moja kati ya sababu ambazo zinamfanya kujiunga na CCM ni kuona kwamba sasa hivi bwana wananyoka vizuri, lakini upinzani kidogo unasuasua na wamekuwa hampi ushirikiano wa kutosha. Mpaka hivi ninavyozungumza na wewe, wako wabunge wengine ambao wamejiunga na CCM akiwamo mbunge wa Kinondoni anaitwa Maulid Mtulia, huyu alikuwa ni wa CUF, Godwin Mollel wa SIA pale kutoka CHADEMA huyu, Julius Kalanga wa Monduli wa CHADEMA huyu, Mwita Waitara wa Ukonga wa CHADEMA huyu, pia yuko Zuberi Kuchauka ambaye uchaguzi umefanyika tarehe 13 Jumamosi ya jana, alafu pia yuko Marwa Chacha wa Serengeti, bwana, yuko Ole Millya huyu naye kadhalika. Leo tumeweza kusikia taarifa ya Pauline Gekul.
Kabla ya mbunge huyu James Ole Millya kutangaza kujiuzulu na kutumikia CCM, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole alitoa kauli na kusema kwamba kwenye ukurasa wake wa Twitter alibainisha kwamba wabunge wanaotaka kujiunga na chama hicho wakishindwa ndani ya miezi miwili iliyobaki kabla ya kumalizika kwa mwaka huu wasubiri mapambano mwaka 2020. Sawa eh? Polepole aliweka ujumbe huo kwenye mtandao wake wa Twitter na kusema kwamba bwana, wewe kama unajua kabisa unataka kutumikia CCM, hakikisha kwamba unaenda mapema kabisa, sababu kabla ya 2018 ikiisha, basi hawataki kupokea mtu mwingine yoyote kutoka upinzani, hasa madiwani na wabunge. Wasubiri ngome 2020 waingie mezani kwa ajili ya kukipiga katika uchaguzi. Nikukumbushe pia barua ambayo iliandikwa na James Ole Millya kwenda kwa Mheshimiwa Spika ilisema kwamba baadhi tu ya maeneo ambayo aliandika hayana tofauti sana na haya ya kutupiana lawama kati ya viongozi, kati ya hao wanaojiuzulu na kwenda kwa viongozi wa Chadema wakuu. Sawa eh? Yaani zinakuwa ni lawama ambazo zinatoka huku kwa wabunge wanaojiuzulu zinakwenda kwa wale viongozi wa juu, inamaanisha kina Mbowe, akina Baregu, akina nani hao, akina Mwalimu Salum, au Salum Mwalimu na vigogo wengine wa Chadema ambao ninyi mnawafahamu. Katika taarifa yake Millya alisema kwamba alichukua uamuzi wa kuhamia Chadema miaka 6 iliyopita ili kumaliza kiu ya kutatua haki wakati huo na jukwaa ambalo angeweza kupaza sauti kwa misingi ya nguvu na hoja ya kupambana na rushwa na ufisadi. Lakini katika barua aliyoandika anasema, naandika barua hii nikiwa na uhalisia mwingine kabisa na kila mtu atakuwa shuhuda kwamba nimekuwa si mtu wa siasa za jukwaani kwa miaka mingi hii mitatu. Anasema ni dhahiri kwamba nimepoteza imani na kukosa amani mahala nilipo, sipaoni tena kama jukwaa la kunituma na kunihamasisha kuwaletea maendeleo wana Simanjiro. Hiyo ni kauli ya Millya. Kwa hivyo kama nilivyosema mwanzoni, ndugu zangu, hizi kauli za hawa wanaojiuzulu kwenda kutoka upinzani kwenda CCM zinashabiana, ni lawama nzito ambazo zinatoka huku kwa wanaojiuzulu kwenda kwa viongozi wa juu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pointi yangu nataka niunganishe maneno haya yanayozungumzwa na wanaojiuzulu kwenda kwa viongozi ambao wako ndani juu ya Chadema. Kunaonekana kuna kitu vuguvugu ambalo liko chini ya Chadema humo ambalo pengine wanatakiwa walifanyie kazi. Sasa Pauline Gekul, mbunge huyu wa Babati, naye amejiuzulu na kutumikia CCM. Niachie maoni yako hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni, usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kisha una like, vile vile unabofya ile kengele ya notification. Hiyo inakusaidia wewe kupata habari nyingine hiyo inakusaidia wewe kupata habari kama hizi na nyinginezo nyingi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.